Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Luka 22:14 mpaka 20 inasoma kwa msaada wa Bwana. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki, mgawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Neno la Mungu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyetujalia neema ya kuifikia siku hii, tunakukaribisha uwe mgeni wetu, utulishe, utunyweshe. Jina lako litukuzwe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Bwana Yesu, katika adhimisho hili kuna maneno manne ambayo natamani kila mmoja wenu hayazingatie. Najua tunayatumia sana tunapoadhimisha adhimisho hili, lakini ningependa leo, kwa sababu ndiyo siku yenyewe yalipoanzishwa, kila mmoja wetu ayachukue kwa umakini na kwa kudhamiria katika moyo wake. Neno la kwanza, huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu anasema huu ndio mwili wangu. Tunaposoma katika Injili ya Yohana sura ya 6, Bwana Yesu aliposema maneno haya, tunaambiwa kwamba wengi wa waliokuwa wakimfuata walirudi nyuma, wakasema maneno haya ni magumu, anatupaje mwili wake? Anatupaje mwili wake? Lakini ndivyo alivyosema, huu ndio mwili wangu. Fikiria katika hali ya kawaida, akukaribishe rafiki yako, sijui ni birthday, akukaribishe dina, halafu atoe kwenye bakuli kuna mnofu aseme kula, huu ndio mwili wangu. Hiyo sebule itatosha? Madirisha atageuka milango ya kupita. Lakini hapa tuna Bwana Yesu ameketi chakulani, anawaambia wanafunzi wake, huu ni mwili wangu. Ni maneno yanayotisha, lakini yamefanywa na Yesu mwenyewe akijimimina uhai wake kwa ajili yetu, kwa ajili ya mwamini, ya wamwaminio. Neno la pili nalo linatisha, na hii ndiyo damu yangu. Umeketi chakulani, ni birthday party, ni harusi, mtu anakumiminia sijui ni juice, Sijui ni ile ya kumwagilia moyo, anakuambia hii ni damu yangu. Patatosha? Hapatatosha. Lakini hapa tunamwona Bwana Yesu katika hali ya kudhamiria na moyo mzito uliojaa matumaini, akakitwaa kikombe akawapa wanafunzi wake, akasema, na hii ni damu yangu. Neno la pili. Neno la tatu, kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la dhambi zenu. Hili nitalieleza kwa kirefu baadaye. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnazo dhambi nyingi ambazo zimeshindikana, na tutatazama kwa ufupi baadaye kidogo jinsi dhambi za mwanadamu zilivyokuwa zimeshindikana. Sasa Bwana Yesu anawaambia, hizo dhambi zenu zilizoshindikana, mwili na damu, sasa dhambi zenu zinaondolewa, sio kwa viboko, sio kwa moto, sio kwa mfuto wa kufuta, bali kwa mwili na damu. Neno la tatu, ondoleo la dhambi. Neno la nne, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kila mlapo, kila mnywapo, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Viko vitu vingi tunaweza tukala kwa ajili ya kukumbukana wenyewe. Viko vitu vingi tunaweza tukanywa kwa ajili ya kumkumbuka fulani, lakini tuulapo mwili na kunywa damu twamkumbuka nani? Kristo pekee. Tendo hili, ndugu zangu wapendwa, likaleta mageuzo ya kihistoria. Ninatumia neno mageuzo kwa makusudi kabisa. Tendo hili lililofanyika usiku, sisi tumefanya asubuhi leo, lilifanyika usiku katika nyumba moja orofani, likaleta mageuzo ya kihistoria. Mkate ukageuka kuwa mwili. Mkate ukageuka kuwa nini? Kwa sababu katika maelezo ya awali tunasikia akautwaa mkate, lakini baada ya kusema yale maneno ya huu ni mwili, mkononi ameshika nini? Mkate. Lakini anapotamka huu ndio mwili wangu, mkate unageuka kuwa mwili. Ni geuzi moja la kihistoria. Divai ikageuka kuwa damu. Hii kidogo ni nyepesi kwa sababu divai ni nyekundu mara nyingi. Kwa hiyo kusema mimi namimina divai kwenye glasi alafu nikasema hii ni damu yangu, kiasi fulani kwa akili ya binadamu inafanya nini? Inakuja kuja, kwa sababu vyote ni vyekundu. Utakuja kushutuka pale utakapoonja. Wewe uliwekewa divai, unapoweka kwenye ulimi unasikia hii sio divai, ni kitu kingine. Lilikuwa ni geuzo. Na tatu, geuzo la tatu, damu na mwili vikawa vya kufutia dhambi, sio kupoza kiu ya mwili, sio kushibisha njaa ya nini ya mwili, bali kufuta dhambi, kutakasa dhambi zetu.
Dhambi zetu tulizotenda, badala ya kwenda kulipa faini kwa mfalme, badala ya kwenda kulipa faini mahakamani, badala ya kwenda kulipa faini polisi, dhambi hizo zinafutwa na mwili na damu. Haya ni mageuzi makubwa sana. Sasa tukitaka kumkumbuka Yesu katika maisha yetu ya kila siku, tunaelekezwa tule na tufanye nini? Na tunywe. Kwa kula na kwa kunywa, kumbukumbu halisi ya Yesu Kristo inabaki katika mawazo yetu kila siku. Wewe usiyekunywa, wewe usiyekula, unamkumbukaje Bwana Yesu? Utanijibu kwa kusoma neno lake, utanijibu kwa kuimba kwenye kwaya, utanijibu kwa kwenda kanisani kila Jumapili, utanijibu kwa kuwa nimebatizwa, utanijibu kwa haya na yale. Lakini yeye mwenyewe anasema, ili unikumbuke kiuhalisia, ni bora, ni sharti ule na unywe chakula chake, ule mwili wake na unywe damu yake, ili kumbukumbu yako juu ya Yesu Kristo iweze kubaki kuwa hai. Hili ni deni kwako wewe usiyekula, ni deni kwako wewe usiyekunywa. Unamkumbukaje Bwana Yesu nje ya yeye mwenyewe aliyosema, mlapo na mnywapo mtanikumbuka? Sasa hili ndilo agano jipya la thamani kuliko maagano yaliyotangulia. Na yeye mwenyewe katika maneno ya Luka anasema, hili ndilo agano langu jipya lililofanyika kwa ajili yenu. Kwa hiyo hili ndilo agano jipya katika mwili na damu yake lenye thamani kuliko maagano yaliyotangulia. Sasa huko nyuma, kama mnavyofahamu, niwakumbushe kidogo, walitenda dhambi, akaleta moto wa Sodoma na Gomora. Ulikomesha dhambi, dhambi iliisha, wakateketea wote mpaka Mungu akajuta. Mnakumbuka maneno yake? Akasema, ninajuta kwa nini nilimuumba huyu mwanadamu. Dhambi ilikoma? Haikukoma. Mafuriko ya Nuhu, gharika, siku 40, watu wakapanda kwenye miti wakateketea, wadudu, wanyama wote wakateketea kwa gharika. Dhambi ilikoma? Ilikoma? Haikukoma. Utumwa, wakapelekwa utumwani Misri, wakapelekwa utumwa Babeli, wakateswa, wakafa, wakaangamia. Dhambi ilikoma? Haikukoma. Akaleta magonjwa mabaya, mara ndui, mara kifaduro, mara nzige, mara njaa ya miaka mingi. Vilikomesha uhai wetu, vilikomesha uasi wetu? Havikukomesha. Mara kushindwa vitani, taifa lake teule likashindwa, likapigwa, likadhalilishwa na mataifa kwa sababu ya dhambi zao. Walikoma dhambi zao? Hawakukoma. Sasa analeta agano jipya la kukomesha dhambi Zilizoshindikana kwa moto, zilizoshindikana kwa gharika, zilizoshindikana kwa magonjwa, zilizoshindikana kwa utumwa, zilizoshindikana kwa vita, kwa njia ya mwili wake na damu yake dhambi ziondolewe. Hili nalo ni geuzo. Vita imeshindwa, moto umeshindwa, utumwa umeshindwa, magonjwa yameshindwa, ukame umeshindwa, nzige zimeshindwa, lakini kwa mwili na damu yake dhambi za mwanadamu zikaondolewa. Akaleta wafalme wabaya. Tukisoma katika historia ya wokovu wetu, ilifika mahali taifa lake teule likaasi, likatamani na lenyewe liwe na wafalme. Ikasema, Bwana, mataifa mengine yana wafalme, sisi hatuna, na sisi tunatamani tuwe na mfalme. Akawapatia wafalme. Wakaja wafalme wabaya, wakawatesa, wakawatoza kodi, wakawateka, wakawaua. Dhambi ilikoma? Haikukoma. Vifungo vilikomesha dhambi? Havikukomesha. Magereza yalikomesha dhambi? Hayakukomesha. Lakini sasa katika siku hii ya Alhamisi Kuu, Bwana Yesu akasema, mwili wangu, damu yangu itaondoa dhambi. Ndipo akaja Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu na Mungu mwenyewe, akafanyika sadaka, akafanyika kafara, akafanyika fidia ya wengi, akafanyika dhamana, au vyovyote utakavyopenda kumwita Bwana Yesu. Yesu kwako ni dhamana ya kukutoa kifungoni. Yesu kwako ni fidia, akishalipa wewe uwe huru. Yesu kwako ni kafara na sadaka, akishatolewa wewe uhitaji kutolewa tena, utakavyopenda kumuita. Akaja Bwana Yesu akafanyika Pasaka kama ya Musa na wana wa Israeli, badala ya kutukomboa kutoka Misri, akatukomboa kutoka utumwa wa dhambi kupitia mwili na damu yake. Akautoa mwili na damu yake ili kutukomboa sisi. Adhimisho hili tuliloliandaa leo ni mwaliko kwako, uje ule, uje unywe kwa ondoleo la dhambi zako. Uje ule, uje unywe kwa kumbukumbu ya kumkumbuka Yesu katika maisha yako ya kila siku. Ndugu zangu wapendwa, kwa adhimisho hili hatuhitajiki kutoa kafara nyingine. Yesu Kristo alitosha. Kwa adhimisho hili hatuhitaji kuteketeza dhabihu tena. Yeye aliteketezwa mara moja kwa ajili yetu. Anatosha, hahitaji msaada. Kwa ajili yake na adhimisho hili hatuhitaji tena kukanyaga mafuta, hatuhitaji tena kukanyaga chumvi. Yeye alikuwa chumvi inayotosha, alikuwa mafuta yanayotosha. Kwa njia ya adhimisho hili, njoo ule, njoo unywe, anatosha, hahitaji msaada. Hatuhitaji tena kuuzana wala kununuana. Hatuhitaji tena kuumizana wala kutesana. Yeye aliteswa, yeye aliumizwa, yeye aliuzwa kwa vipande vingapi? 30, ili wewe usinunuliwe hata na kipande kimoja. Yesu Kristo anatosha. Huna bei tena. Bei ya vipande 30 ilitosha kukukomboa wewe Ili usiuzwe wala kununuliwa tena. Na hili ndilo neno la Mungu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.